Je, Benchikha alikuwa ni kocha sahihi kwa upande wa Simba? Ni kocha mkubwa katika makocha ambao mimi nawakubali na warespect, mmoja hapo Benchikha. Sio, unanielewa? Ndio maana hata sasa hivi mtoto akiniita Benchikha ingawa kaondoka na furahi sana, kwa sababu ni mtu ambaye namkubali sana.
Na mmefanana. Mmefanana.
Ukiacha kufanana, yani ni makocha ambao mimi moyoni mwangu kwa Afrika na wakubali, wakiwepo wakina Ibenge, wakina Piso, Mona Nabi, na wakubali sana. Ni makocha ambao wana vitu vikubwa sana wamefanya kwenye mpira wa Afrika. Unajua, sibi nikwambie kitu kimoja Viki. Sisi tulipokosea sehemu moja, tulimleta kocha ambaye mkubwa bila kujua falsafa yetu ni ipi. Shansoma, falsafa ya Simba ni kitu kimoja, si ndio? Kunyanyua wanaokuja na kunyanyua wale aliwakuta. Sisi unanielewa? Benchikha sio kocha mwenye kaliba hiyo. Benchikha ni kocha ambaye unamuona kama Mourinho. Anataka nondo, mona, ili mradi aendelee kutengeneza nondo yake. Wale aliwakuta, si ndio? Kama hajalizika nao, yeye ipo tayari wale wote waondoke afu waje wengine. Alafu kwa muda mfupi tu anaweza akafika malengo yako unayotaka wewe. Simba, Yanga, Azam tusiongopeane, hatuna misuli hiyo. Tunahitaji timu zetu kuzitengeneza, si ndio? Kwa awamu. Wameondoka watatu wanaingia watatu. Wanaondoka watatu wanaingia watatu. Ushai kufuatilia story ya Benchikha kuondoka USM Alger? Eh? Msimu ulivyoisha USM Alger waliuza wachezaji 7. Katika wachezaji 7, wachezaji 5 walienda Ulaya. Mmoja alienda Tunisia, mmoja alienda Belouizdad. Shansoma Meziani alienda Belouizdad. Katika wachezaji 7, si ndio? Karibuni wote walikuwa first 11. Umeona? Benchikha akauliza hawa wameondoka mnaniletea kina nani? Wakamletea wachezaji ambao yeye sio chaguo lake. Kilitokea nini?
Akasepa.
Akaiacha timu. Tulimleta kocha mkubwa sana, mwenye CV kubwa sana, bila kuangalia falsafa ya Simba ni ipi. Umeona? Na tulimleta ule Benchikha kwa miemko kwenda, umeona, kuzima ile kiki ya goli 5. Umeona, ni kocha mkubwa sana lakini sio mwenye kaliba ya Simba. Mfano mdogo mimi nakutolea. Huyu Juma Mgunda ambaye alirudi tena Simba. Kipindi anaondoka zake nani? Juma Mgunda alichukua timu baada ya
Pablo.
kuondoka Pablo, si ndio? Angalia hali aliyoikuta Juma Mgunda, wachezaji wa Simba wakina Pape Ousmane Sakho walikupo tayari wapo down, Juma Mgunda akawanyanyua, wakina Peter Banda akawanyanyua.
Ulikuwa down.
Kila mchezaji alikuwa anampa nafasi na anampa kitu ambacho umeona alichokuwa nacho. Sijui unanielewa? Akaondoka Juma Mgunda, si ndio? Akaja Robertinho. Ni mchezaji ambaye tulikuwa tunamtukana kuta kucha, ni Kibu Dennis. Na kipindi ambacho alikuwa anasema huyu ndio mchezaji ambaye ana kitu kikubwa sana hapa Simba, tulimdharau. Si ndio? Lakini Kibu kipindi cha Robertinho ilikuwaje?
Aliinuka kwa moto.
Aliinuka sana, si ndio? Kaondoka Robertinho kaja Benchikha. Unaweza ukaniambia ni mchezaji gani yeye kamnyanyua?
Hakuna.
Eh?
Hamna.
Kwa sababu yeye ni kocha ambaye anaamini falsafa yake yeye tofauti na falsafa ya Simba. Falsafa yake yeye, mletee nondo afanye kazi, si ndio? Je, tuna misuli hiyo? Kwa hiyo sisi tulimchukua kocha ambaye mwenye matumizi makubwa mno tofauti na kipato chetu. Mimi sikatai uwezo wa Benchikha na ukubali uwezo wa Benchikha. Kila mtu na ufundishaji wake, kila mtu na wachezaji wake. Ufundishaji wa Benchikha na wachezaji wanaotaka Benchikha ni wachezaji ambao waliokupo tayari sana, sio mchezaji ambaye wa kumtengeneza. Kwa hiyo tulimleta kocha ambaye tofauti sana, umeona, na sisi ambacho tunachokihitaji. Kosa la kwanza tulilifanya hilo, sijui unanielewa, tunakubali hilo kosa tumelifanya. Mimi sikatai kwa kitu alichokiandika Benchikha na sikatai kitu walichokiandika timu yangu Simba, kama kaondoka kwa moja, kwa mbili, kwa tatu. Lakini nalizungumzia, si ndio, jambo ambalo lipo wazi. Benchikha ni kocha ambaye kama unavyomuona Mourinho, umeona, anahitaji wale wachezaji ambao wapo tayari. Anaweza kwa msimu mmoja anaweza akasajili hata first 11 yote. Wale ambao aliwakuta anaweza hata asiwanyanyue akamwambia bwana watafuteni wanapokwenda. Hilo ni kosa la kwanza Viki. Tusilete kocha mwenye CV kubwa bila kuijua falsafa yetu ni ipi. Tunatakiwa tumlete kocha ambaye hata kama ana CV kubwa lakini aijue falsafa ya Simba ni ipi. Sijui unanielewa? Alipotukuta Benchikha ndo pale pale wakina Juma Mgunda, wakina Robertinho ndo pale pale walipoishia. Sijui unanielewa? Yeye kakaa miezi 5, sijui unanielewa? Robertinho kakaa wastani miezi 6.
Mona 7 mpaka 8 kwa sababu alienda nayo pre-season. Ukiongeza na miezi ya pre-season anafika miezi 9 8. Sijui unanielewa? Lakini Robertinho kuna kitu alituonesha, unamwona kabisa huyu ni kocha ambaye mwenye falsafa ya Simba. Aliweza kuwanyanyua wachezaji ambao sisi tuliwadharau. Ushanielewa? Lakini huyu huyu Benchikha, wachezaji ambao walikuwa tayari hakuweza kuwanyanyua kufikisha kwenye viwango vyao pale. Wengine walianza kudrop pakubwa tu, walianza kudrop pakubwa sana. Kwa hiyo lokosa tusifanye tena. Sijui unanielewa? Benchikha mimi hata kama nikisikia leo katangazwa timu fulani, kwa sababu ndio maisha yake kufundisha mpira, ndio kazi yake kufundisha mpira, si ndio?
Alhamdulillah.
Hauwezi ukajua ile ofa ile timu, si ndio, imempa ofa kiasi gani, mona kupitia yeye mpaka mke wake na kumuuguza mke wake kwa njia gani, tofauti ile ofa ambayo labda alitaka kumpa Simba na kumuuguza mke wake. Mimi hivyo sitaki kujaja hata kama nikisikia anatangazwa leo. Ila mimi nachosisitiza kwa viongozi wangu mimi, tunatakiwa tumlete kocha ambaye anaendana na falsafa ya Simba. Tusilete kocha mkubwa. Yaani kwa mfano haya kaja Mourinho. Kuna kocha gani ambaye anaweza kumfikia CV Mourinho kwa hapa Afrika?
Kuna
Si ndio? Haya kakaa mwezi mmoja kaondoka, ndo tumefanya nini? Tunatakiwa tumlete kocha ambaye anaendana na falsafa ya Simba.
kapoteza hela.
Mimi nakutolea mfano mdogo. Kipindi Nabi anakuja Yanga, Simba ndo alosababisha Nabi afukuzwe kule Sudan. Umeona? Sisi manake tulichukua pointi 4 kwa Nabi mashindano ya Champions League. Akafukuzwa. Lakini Yanga hawakuangalia. Umeona? Ile kashifa aliopewa kufukuzwa, waliona huyu kocha ni mzuri kwa falsafa yetu sisi, atatufikisha pale. Wakamchukua Nabi wakamkabidhi timu. Si ndio?
Fainali hiyo hapo ya
Ehe, bwana itengeneze Yanga yetu. Hata huyu Gamondi tunayemuona bora, si ndio? Anapitia upepo wa Nabi kwa sababu ndio mtu ambaye alitengeneza frame ya Yanga. Nabi ndo kaitengeneza frame ya Yanga. Gamondi anapita mule mule. Mimi nakutolea mfano mdogo. Nabi kipindi anaifundisha Yanga, si ndio? Kuna wachezaji ambao sisi tukopo tuamini wanaweza kuleta matokeo Yanga, walikuwa wanacheza wakina Mkane, wakina Ibrahim Bacca, wakina Mzinze, si ndio atakawanyanyua Nabi?
wakina Ibrahim Bacca.
Sasa mimi nitajie Gamondi mchezaji gani kamnyanyua? Nitajie nani? Mona? Maana yake sasa hivi akionekani kwa sababu gani? Na Yanga ipo kwenye upepo. Lakini Nabi kama Gamondi kama Benchikha ni makocha ambao wanataka wachezaji waliokuwa tayari. Ndio maana wachezaji karibuni wote waliosajiliwa dirisha dogo wameingia moja kwa moja kwenye kikosi chake. Akiwepo Kibabage ni mchezaji alikuwa tayari ingawa katoka ndani. Umeona? Wakiwepo wakina Pacome, umeona?
Okra, Pacome, Yao.
Sasa kwa nini asiwanyanyua kina Faridi Musa? Kwa nini asiwanyanyua kina Mkane? Kwa nini asiwanyanyua kina Shua Boy? Sijui unanielewa? Maana yake ule upepo aliotengeneza Nabi na ile frame aliotengeneza Nabi, ndio maana sasa hivi hatuyaoni mapungufu ya nani? Ya Gamondi. Lakini nakwambiaje, Gamondi na Benchikha hawapishani sana kwenye matumizi ya wachezaji. Ushanielewa? Lakini mwangalie Nabi, mwangalie Juma Mgunda, mwangalie Robertinho. Ni makocha ambao waliweza kuwapa first 11 wachezaji ambao walikuwa benchi. Sijui unanielewa? Shua Boy huyu alicheza kwenye kiwango kikubwa sana kipindi cha Nabi. Sijui unanielewa? Mkane alicheza kwenye kiwango kikubwa sana kipindi cha Nabi. Safari sasa hivi hakuna. Wachezaji wote anawatumia Gamondi ni wachezaji ambao walikuwa tayari. Nitajie mchezaji gani Gamondi kamnyanyua? Nitajie kwa wale waliowakuta. Nitajie yupi? Nitajie yupi? Yupi nitajie? Ila hili jambo halionekani kwa sababu Yanga sasa hivi wapo kwenye mazingira mazuri.
Wako kwenye kivuli.
Wapo, yani wapo kwenye kivuli cha Nabi. Ni frame ambayo alitengeneza Nabi. Sasa Yanga wangeenda na upepo ambao tulikopo tunautumia sisi Simba, kama huyo kocha hamna kitu kaishindwa timu fulani, wasingepata kocha bora, manake Nabi asingeitengeneza Yanga. Lakini waliona huyu kutokana, mona tunaona kabisa anaweza akaingia kwenye falsafa yetu, hata kama kule kashindwa, lakini huyu ndio sahihi, njoo hapa. Hakuangalia miemko.
Hawakuangalia ya
Sisi kwa Benchikha tuliangalia miemko ya kuziba pengo la goli 5. Hakuwa kocha sahihi. Mimi namrespect sana jamaa. Mona, kwa sababu gani? Angekuwa sahihi, maana yake Simba wangeingia kwenye mfumo wa Robertinho. Wa nani? Wa nani? Bwana Benchikha.
benchi.
Nileteni huyu, nileteni huyu, nileteni huyu, nileteni huyu. Alikuwa kocha mzuri sana ukiingia kwenye matumizi yake. Lakini kwa matumizi ya Simba, si ndio? Na kwa frame ya Simba, Benchikha hakuwa kocha sahihi. Pisha.
Chini ya Juma Mgunda leo Simba inaingia ikiwa na Mungo inaingia uwanjani ikiwa na kocha mwingine, lakini wachezaji ni wale wale. Kocha huyu mwenye historia, kwanza ni mzawa, lakini ana historia yake nzuri sana ambayo alikiwasha msimu uliopita. Kwako Mgunda, anapoingia kwenye hii mechi unaiona Simba iko kwenye mikono salama kiasi gani?
Unajua Viki, subiri nikwambie kitu kimoja. Mimi napenda kwanza yule kocha ambaye anakuwa kama mzazi. Shasoma kijana wake anavyokuwa na shida, anamwita, anamweka chini, shida nini, afu baadaye anampa mwongozo.
Yeah.
Ukiangalia falsafa Juma Mgunda, si ndio? Ndio falsafa ya makocha wengi sana wa Simba waliopita. Umeona eh? Ukimwangalia kama alivyokuwa 7. Ushanaelewa eh? Haya, ukimwangalia bwana Robertinho juzi, angalia Robertinho jinsi alivyokuwa anaishi na wachezaji wake.
Kama mzazi.
Sijui unanielewa? Mwangalie Juma Mgunda. Kwa hiyo mimi sina shaka kabisa na wachezaji wa Simba kwenda kupambana wakiwa na kocha Juma Mgunda. Mimi Juma Mgunda nilimfuatilia mechi moja tunacheza ngumu sana ya dabi ya na Yanga 1-1. Aliwaita wachezaji wake akaambia, sikilizeni wanangu, tunaenda kucheza mchezo mkubwa sana.
Na mgumu.
Mimi nahitaji mkapambane. Si ndio? Mkishapambana matokeo yoyote sisi tutayapokea. Wachezaji walipambana, tulipata 1-1 na boli lilitembea kweli. Huyo ndio Juma Mgunda. Yaani ana speech mpaka zile za kuongea na wanae. Mimi ndo nataka makocha kama wale Viki. Tusimlete Mourinho hapa kumbe yupo kwenye falsafa ya Simba. Tutaheshimu CV zake. Mimi naheshimu sana CV za Benchikha. Naheshimu sana mambo aliyofanya Benchikha. Lakini Benchikha hakuwa yule kocha ambaye anaendana na Simba. Si unanielewa? Simba angeendana na Benchikha, angekuwa ndo yule sasa kocha anaendana na Simba. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Maana yake wangemsikiliza Benchikha kwa kila kitu, tungepata timu iliyokuwa bora. Maana yake wachezaji wa gharama hatuna kiwango hiko Simba. So Simba, Azamu, Yanga hatuna uwezo wa kumleta mchezaji hapa mwenye thamani ya bilioni 1.5 au mwenye thamani ya bilioni 2. Ndio wachezaji wa Benchikha. Si unanielewa? Hey!
Mtoto wa kishua tulimleta kijijini.
Ehe, sisi tunahitaji kumleta kocha ambaye anaendana na hali yetu sisi. Si unanielewa Viki?
Nakuelewa.
Hey, si unaona Dortmund? Dortmund si unaiona ile? Angalia wachezaji wanaowasajili Dortmund. Tunakuja kuwajua wazuri wakina Bellingham kipindi tayari washakuwa wakubwa. Lakini kipindi wanachukuliwa sisi tulikuwa tuone wakubwa, maana yake ile ni falsafa yao. Si unaelewa? Iye ni falsafa yao. Maana yake tuna pointi huyu mchezaji ana kitu. Ndani ya mwaka mmoja miwili Madrid wanakuja kupiga hodi. Waangalia wakina Sancho, umeona? Waangalia wakina Robert Lewandowski.
Vyuma.
Umeona? Vyuma, na wametoka pale wakiwa wachezaji ambao wadogo. Lakini wameenda kupata ukubwa wakiwa pale pale Dortmund. Na wameenda kwenye maklabu makubwa. Sijui unanielewa? Sasa sisi tunahitaji tuendane, umeona, na mifumo yetu sisi, tumlete kocha ambaye anaendana na mifumo yetu sisi. Sio tunamleta kocha Vika yupo kwenye mifumo yetu sisi. CV zako zitakuwa kubwa, mahitaji yako yatakuwa makubwa. Sisi mahitaji yetu madogo. Umeona? Ndio maana Simba hatuna malengo ya kwenda kuchukua Champions League. Malengo yetu kwanza tufikishe nusu finali, robo finali. Hawa hao wakina Kibu, hawa hao wakina Saido, hawa wakina Chama hawa. Tukienda msimu ujao tunaenda robo finali.
Ila kwa kocha wa urefu wa kamba yetu.
Umeona? Tunatakiwa tulete kocha ambaye wa urefu wa kamba yetu. Tusilete kocha ambaye hayupo kwenye mifumo yetu. Kwa hiyo sina mashaka na mechi ya leo kwa Juma Mgunda. Sina mashaka hayo.
Uhakika. Ni sawa.
Sina mashaka. Juma Mgunda akakabidhiwa timu, tunaenda kucheza mchezo wa Champions League kwenye hatua za awali Malawi. Anakabidhiwa airport Terminal 3. Unalikumbuka hilo?
Nalikumbuka.
Ugenini kaenda kushinda. Wewe utashangaa Juma Mgunda akishinda Lindi. Basi itakuwa mjini Juma Mgunda.
Haiwezekani.
Anaenda sehemu ambaye anaijua, anaenda kucheza na timu ambayo anaijua, anaenda kucheza na wachezaji ambao tayari alishafanya nao kazi Coast.
Anaijua.
Sasa akishinda wewe unachostuka nini?
Hamna shida.
Kaenda kushinda sehemu ambayo ugenini, na ndo kwa mara ya kwanza anaenda kucheza mashindano ya kimataifa toka awe katika ngazi ya ukocha. Sijui unanielewa?
Chuma kinabutua.
Alafu Goma linaenda ugenini, anakabidhiwa timu kwenye mashindano ya kimataifa, ndo mara yake ya kwanza, manake hana uzoefu na mashindano ya kimataifa kwenye upande wa ukocha. Kwenye kucheza sawa, kacheza sana national team. Kwenye kufundisha anaenda kucheza ugenini. Juma Mgunda anaenda kuwa chuma mbili, tena sio moja, anaenda kutoa kepu.
Unashangaa Namungo kila kepu. Viki niache bwana.
Namungo na Simba wakiwa, yani Simba ikienda kucheza na Namungo kwenye misimu hii miwili iliyopita wamekuwa wakipata sare. Na leo wewe umesema mambo yanakwenda kubadilika. Kwa haraka haraka ukiangalia unaona leo anaenda kula goli ngapi? Wewe mimi nakujua ni mtabiri mzuri. Ushindi upo wangapi? Kuanzia ngapi?
Nikiangalia Viki, mechi ni ngumu. Tunaweza tukashinda leo goli moja. Hey.
Tukawazidi goli moja.
Tunaweza tukashinda goli moja. Aidha 2-1 au 1-0. Lakini tatu sidhani zinaweza zikawa majaliwa, lakini mimi naliona goli moja. Naliona goli moja. Kipindi cha kwanza inaweza kawa suluhu, ila cha pili tutawafunga. Yeah.
Sawa, una nini cha kuambia mashabiki kwa kumalizia? Wakati naona mashabiki wa Simba mkiwa mna vibe sana kwa ujio wa Juma Mgunda.
Mimi cha kuambia ni uongozi tu. Mashabiki zangu wa Simba, sisi tunaongea kila siku na tunaongelea mpira na tunawakumbusha majukumu yao uongozi. Mimi cha kuambia ni uongozi tu.
Waambie basi.
Umeona, wafanye maamuzi yalikuwa sahihi. Wasifanye maamuzi kwa miemko. Tutaendelea sana kuyumba na kila kitu watashutumiwa wao. Kuna vingine wala sivyo. Na kitu kingine cha kusisitiza nyinyi hapo akina Viki, mnapokaa na watu wakubwa ulizeni maswali makubwa. Sio mnaenda kuuliza maswali ya kitoto kabisa wakati sisi wala tuhitaji. Sisi tunahitaji faida kutoka kwenu nyinyi na mnapokaa na watu kama wale. Si ndio? Mnasababisha nyinyi sisi tunaendelea kubishana huku. Alafu wakiondoka mnaanzisha zile mada. Kwa nini wakija amuendeleze zile mada? Mimi imeniuma sana. Unakaje na engineer unaenda kumuuliza maswali ambayo sisi wala tuhitaji?
Pole pole, ujumbe utafika.
Sisi tunataka tujifunze kupita kwenu nyinyi mnavyowauliza watu kama wale, mnatuendelea sisi ubishani mtaani. Tunataka tujue ile barua ya FIFA inakuwaje? Mbona soma la kwanza kwa Yanga? Hilo ndo swali la kumuuliza engineer, angetupa jibu kamili kuliko kumsubiri mara moja. Si ndio? Tunahitaji kujua.
Sisi tutamtafuta.
Ushanielewa? Kwa sababu nyinyi mkae mkikaa na tai geni, mtauliza yale maswali ambayo pale pale kazini kwenu mnazungumzia na vijiweni mnasikia.
Mimi nakwambia tutamtafuta.
Kwa nini mkikaa na viongozi wa Yanga muongee hivyo vitu? Tunakubali huo ubora wao. Mimi mmoja hapo nakubali ubora wa engineer. Mmoja hapo kwa sababu kajifunza ubora kupitia Simba na anazidi kuboresha na anaenda vizuri. Lakini kitu ambacho mnachoniuzi mnapokutana na engineer amumuulizi maswali ambayo yaliyokuwepo sasa hivi. Ndio maana nakwambia Viki, wewe ukikutana na tai geni utamuuliza maswali haya ya sasa hivi. Kwa nini unakutana na engineer umuulize maswali ya sasa hivi?
Mimi ningekutana naye ningemuuliza. Mimi nakuahidi nitamtafuta, nitamuuliza.
Na hawezi kukukubalia.
Ah, baba. Kwa nini?
Hawezi kukubalia. Unajua? Au hujui? Viki.
Miraji, lakini mimi ninavyokuona kwa haraka haraka naona kama unatamani ndo Mgunda ndo aachiwe kwanza hata msimu ujao wote.
Nimekwambiaje? Hata kama sio Mgunda, kwa kocha anayekuja wamlete kocha ambaye anaendana na falsafa ya Simba. Mgunda sina hofu naye. Mgunda ni kocha ambaye anaendana na falsafa ya Simba. Alishanionyesha wachezaji ambao wanaingia yeye, walikuwa kuna wengi walikuwa wanakaa benchi, akina Peter Banda, akina Sako, viwango vilishuka. Mgunda aliwatumia na alionyesha kitu kikubwa sana. Sio, unanielewa? Manake ni kocha ambaye mzazi, alafu ni kocha ambaye anajua ni mpira wa Afrika na anajua kuishi na wachezaji. Si ndio? Kwa hiyo Mgunda kama ataendelea kuwepo, wampe mahitaji yake. Kocha mwingine anayekuja wampe mahitaji yake, lakini wasikosee kama kwa Benchikha kumleta kocha mkubwa lakini hatumpi mahitaji yake.
Yeah.
Nikakutolea mfano mdogo, Gamondi, nitajie mchezaji gani Yanga akamkuza?
Umeniambia anatembelea ule upepo wa Nabi.
Hey, na Nabi ndio kocha ambaye sahihi kabisa Yanga. Si ndio?
Sawa.
Mimi huwezi kunitajia Kibabage wakati ni mchezaji dirisha dogo. Maana yake wamesajili pale palikuwa na kwenye mapungufu, ndio maana wamemleta Kibabage. Nitajie kwa wale ambao wakuta. Wakina Faridi Musa, si wote wale ndio kwanza wamezidi kudidimia.
Afu Gwede yule.
Ndio kwanza wamezidi kudidimia. Ndio kwanza wamezidi kudidimia. Ukimwona mchezaji fulani wa Yanga kacheza, jua mchezaji fulani miguu ipo juu. Kacheza Mkude kwa sababu Aucho alikuwa miguu ipo juu. Aucho toka arudi Mkude anacheza. Ha? Lakini kwa kipindi cha nani, cha Nabi, hauwezi ukajua. Mkane alishapa Yanga kombe mechi na Coast Arusha, umesahau? Yeye ndio anachomoa goli, watu wanaenda kwenye penalti. Yule yule Mkane Pointi 3 za Kagera, mechi ngumu, kaingia mkani kaenda kwa pointi 3. Nabi alikuwa na sabu ambazo hazielewi. Gamondi brother, mpaka nakuta brother Viki, samahani kwa sababu unaniuzi makusudi mwanangu.